Ujitambulishe na tuendelee na utaratibu. Asante sana.
Wa Dar es Salaam, mzee wetu mzee Zuberi Abbas Mtemvu. Mimi leo kikao hiki si cha kwangu sana, lakini nasimama hapa kwanza kabisa kuwakaribisha nyinyi viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia viongozi wa wilaya yetu ya Ubungo kwa ujumla wenu, karibuni sana. Kata ya Sinza iko salama kama jinsi hivi mnavyoona. Leo ni halmashauri kuu maalum. Kikao cha leo ni kikao maalum, kikao ambacho Mheshimiwa Diwani Raphael Nyange Owino Advocate leo ana jambo moja tu la kusoma ilani, na sisi jukumu letu kama halmashauri kuu wote leo tukae kwa utulivu ili tuweze kujua mambo gani katika serikali yetu hii yamefanyika. Sawa jamani, tutulie kwa sababu sisi ndio tunaenda huko nje tunakutana na makundi tofauti, ili pia sisi tuweze kujua kitu gani serikali kimefanya. Sawa jamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Raphael Nyange Owino diwani ataposimama hapa tuwe makini sana, na pia ikiwezekana tuwe na notebook tuweze kuandika baadhi ya vitu kama tunaona tutasahau. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisichukue muda mrefu sana, nimkaribishe katibu mwenezi wa wilaya hii ya Ubungo. CCM oyee! Kwa kusema haya, naomba nikifungue kikao hiki rasmi.
Nachukua fursa hii kukabidhi mkutano huu katika mikono yako, ee Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na mwenye kumiliki roho, afya, miili na mipango yetu. Tunakuomba Mungu wetu muumba, utie baraka katika hili lililokusudiwa katika mkutano huu. Utekelezaji wa ilani tunaoenda kusikiliza, ee Mwenyezi Mungu, ukawe ni chachu ya kuzidisha upendo, amani miongoni mwa wana CCM, ukawe ni chachu ya kuzidisha upendo, amani, ushirikiano kwa watumishi wa serikali, ukawe ni chachu ya kutimiza na kuendeleza upendo, amani na ushirikiano kwa wananchi, kwa viongozi wao. Tunakabidhi mkutano huu kwako, ikawe ni sababu ya kututoa hapa tulipo, kutupeleka katika sehemu yenye amani zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa maombi haya tunakuomba kila mwenye tatizo, kila mwenye afya yenye mgogoro kupitia kwenye mkutano huu ikawe ni sababu ya kuondoka hapa akiwa na uzima na amani. Yeye Mwenyezi Mungu, tunakuomba hii iwe sababu ya kutuleta Wanasinza pamoja, kutuongezea upendo miongoni mwetu, kwa viongozi wetu, kwa watumishi wetu, kwa familia zetu, kutokea leo na kuendelea mbele, wote tukawe pamoja, ili kwa pamoja tusherehekee, tufurahie matunda ya maendeleo yanayofanywa na viongozi wetu wa chama na serikali ya Mwenyezi Mungu.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba utukubalie kura yetu.
Amin.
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 Tunaomba kwa ajili ya wazee ambao wako ndani ya chama hiki. Mungu wa mbinguni, unawajua tangu walipoanza kutumika, tangu wakiwa vijana mpaka sasa wamekuwa wazee, bado wanaendelea kutumika katika chama hiki. Baba, hebu endelea kuwabariki katika uzee wao. Kazi wanazozifanya vijana tukaige, tukatende zaidi yao, ili jina lako likatukuzwe sana. Endelea kutubariki. Zaidi ya yote, tunaomba ukatupatie raha katika mkutano huu, katupatie amani katika mkutano huu, katupatie furaha. Yote tutakayoyasikia tukayachangie kwa wema, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Baadaye atakaribishwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata, ili yeye aweze kutukaribishia diwani wetu asome taarifa hiyo ya utekelezaji wa ilani. CCM oye!
Mzee wangu Abbas Mtemvu, ndugu Mneki ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu wa CCM Taifa, mzee wangu Juma Simba Gaddafi, mjumbe mzito, rafiki yangu wa karibu, mjumbe wa kamati ya siasa mpya kabisa tuliyepambana naye sana, ndugu yangu Omari Matolanga, mwenyekiti wa CCM katika kata ya Sinza ndugu Kasim Nangu, katibu wa kata, viongozi wote wa kamati ya siasa katika kata ya Sinza, sekretari yetu, wajumbe wa halmashauri kuu, wageni wote waalikwa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi katika hafla yetu ya leo, nachukua nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo ili niweze kuwasilisha taarifa ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, hasa miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2022. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa, ninapenda kuchukua nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya njema na kunijalia busara na hekima kuweza kuiongoza kata ya Sinza kwa kipindi cha miaka miwili na nusu iliyopita. Kipekee nishukuru sana familia yangu kwa upendo na sala zao zinazonipa nguvu siku hata siku. Aidha, shukrani hizi za dhati ziende kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika ngazi ya matawi, kata, wilaya kwa kuendelea kunipa ushirikiano wa dhati katika shughuli zote za kiserikali katika kata ya Sinza. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani hizi pia za dhati kabisa naziwasilisha na kuzielekeza kwa watumishi wote, hususan mtendaji ambaye ni katibu wangu wa ODC ambaye tunashirikiana naye kwa karibu katika kutekeleza shughuli zetu za kiserikali siku hata siku. Kipekee ni mshukuru Mheshimiwa mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo kwa ushirikiano ambao anatupatia kila kukicha katika kusukuma mbele miradi ya maendeleo ndani ya kata ya Sinza na Ubungo kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, haikuwa rahisi kwa wewe kufika Sinza leo. Baada ya kualika nikapata taarifa kwamba afya yako haikuwa nzuri, lakini umehakikisha kwamba unaungana na sisi katika tukio hili la kipekee. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kutenga muda kuja kuungana na sisi katika kupokea taarifa hii ya utekelezaji wa ilani. CCM oye! Mtemvu safi! Ndugu mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaundwa na Chama cha Mapinduzi, na mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunapowasilisha taarifa hii, ninaomba niwapongeze kwa dhati ya moyo wangu viongozi wote wa CCM katika ngazi ya matawi, lakini katika ngazi ya kata ambao walipata nafasi ya kushinda katika uchaguzi, na leo hii ndio viongozi wetu wanaotuongoza ndani ya kata ya Sinza. Nawapongeza na washukuru sana, kwani wanatupa ushirikiano mkubwa sana sisi ambao ni wawakilishi serikalini. Ndugu mgeni rasmi, niliona vyema kwamba nitamke kwamba ndani ya kata ya Sinza kuna mahusiano mazuri sana kati ya serikali na chama. Na kama diwani katika kata ya Sinza natambua umuhimu wa mahusiano bora kati ya chama na serikali, kwani chama chetu cha Mapinduzi ndicho kinachounda serikali. Kama mwakilishi wa chama serikalini, ninawasilisha kupitia taarifa hii ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwamba mahusiano kati ya chama na serikali ni imara kuliko wakati mwingine wowote, kwani wenye viti wetu wote wa serikali ya mtaa pamoja na mimi diwani wao tunaitikia chamani kwa kuhudhuria vikao vyote vya chama na kuwezesha vikao hivyo.
Na niseme tu kwamba tuna mahusiano mazuri sana kati ya chama na serikali, na katika hilo niseme CCM hoye. Ndugu mgeni rasmi, katika ukurasa wa 8 tuna utangulizi. Ilani ya uchaguzi hutolewa na chama cha siasa kwa muda maalum na walengwa wa ilani ni wapiga kura. Mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi iliandaa mchanganuo wa mipango ya maendeleo na kuikabidhi kwa wagombea udiwani, ubunge na rais. Na kupitia mipango hiyo ya maendeleo, yani ilani, wagombea hao waliomba ridhaa ya uongozi katika nafasi hizo na kuchaguliwa. Kwa kuwa ahadi ni deni, ilani hii ya uchaguzi ni deni letu kwa wapiga wetu kura wa kata ya Sinza. Ndugu mwenyekiti, kata yetu ya Sinza inapakana na kata Kijitonyama kwa upande wa kaskazini, kwa upande wa kusini inapakana na Ubungo, kwa upande wa mashariki inapakana na Manzese na Kijitonyama tena, kwa upande wa magharibi inapakana na barabara ya Sam Nujoma. Lakini kata yetu pia imezungukwa na mto unaoitwa Mto Ng'ombe ambao inatenganisha kata ya Sinza na kata ya Ubungo na Manzese. Ndugu mwenyekiti, kata yetu ya Sinza kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, kwa sababu ya 2022 bado hatujapata taarifa zake rasmi. Kwa hiyo kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 Sinza ina jumla ya wakazi 41,024, na kati ya hao wananchi wa kiume ni 18,832 na wanawake ni 22,492. Kata ya Sinza ni mitaa mitano ya kiserikali ambayo ni Sinza A, Sinza B, Sinza C, Sinza D na Sinza E. Lakini pia mitaa hiyo inaendana na matawi yetu ya kichama, yani matawi ya CCM, na kwa mgawanyiko huo huo tunayo matawi ya Sinza A, Sinza B, Sinza C, Sinza D na Sinza E. Ndugu mgeni rasmi, katika taarifa hii ya utekelezaji wa ilani, ukienda katika ukurasa wa 9, tuna majina na taarifa za watumishi wote wa kiserikali ambao tunashirikiana nao katika kila siku katika kutoa huduma za kiserikali na kuhudumia wananchi wetu katika siku zote za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Taarifa hizo ziko hapo. Lakini pia katika ukurasa wa 10, ndugu mwenyekiti, tumeweka taarifa za uongozi ndani ya serikali ya mtaa, na labda nisome tu kwa umuhimu wao kwamba tunao wenye viti watano wa serikali ya mtaa, na kutokana na uchaguzi wa mwaka 2019 kata ya Sinza ilifanikiwa kupata wenye viti wote watano na wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa tuliopo hapa leo tuna udhuru wa mwenyekiti mmoja, lakini kwa heshima na kuonyesha shukrani kwa kazi ambayo wenye viti hawa wanaonionyesha kila siku, naomba niwasimamishe wenye viti wote waliopo ambao ni wanne. Mwenyekiti wa Sinza B ndugu yangu Saidi Kaunga, naomba usimame. Sinza A yupo. Ndugu mwenyekiti, mwenyekiti wa Sinza A amefika, lakini amefika kwa kuchelewa, nilikuwa namtafuta simuoni. Karibu sana ndugu Ali Mgaya. Ndugu mwenyekiti, mwenyekiti wa kwanza ni mwenyekiti wa Sinza A ndugu yangu Ali Mgaya. Ukiwa umebaki ukiwa umesimama. Mwenyekiti wa pili ni Saidi Kaunga, mwenyekiti wa Sinza B ninapoishi mimi. Mwenyekiti wa tatu ni Frederick Kapufi wa Sinza C. Kapufi ndio unapoka wewe, ndio mwenyekiti wako. Na mwenyekiti wa nne ni mzee wangu Muumini Rezi Ahaji, ndiye mwenyekiti wetu hapa tulipo. Ndugu mgeni rasmi, labda niseme tu kwamba katika haya yote ambayo tumeyafanya humu ndani, tumeweza kwa sababu ya ushirikiano wa karibu wa wenyeviti hawa wa serikali ya mtaa ambao wanajitoa sana kuwahudumia wananchi wao kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini hata siku za kazi, lakini hata mida ya usiku. Wenye viti wa serikali ya mtaa oye!
Katika ukurasa huo wa 9, ndugu mgeni rasmi, tuna majina ya watumishi, kwa maana kwamba watendaji wa serikali ya mtaa katika mitaa yetu yote mitano. Bahati mbaya tunao watendaji wanne na mmoja na kaimu. Tunaye daktari mfawidhi Dr. Mwamkoa, tunaye hapa katika hospitali ya Sinza Palestina. Ameonyesha mshirikiano mkubwa sana kutoa huduma na kuboresha huduma kila kukicha kwa wananchi wa kata ya Sinza na maeneo ya karibu. Ndugu mwenyekiti, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kila tunapopiga simu kuzungumza na tunapoomba ushirikiano wa daktari mfawidhi, huwa anakuwa mwepesi kurespond na kutoa msaada wa karibu. Ni daktari ambaye ametransform hospitali yetu ya Palestina na anatuheshimisha sana, kwa sababu wananchi wa Sinza wakifika pale wanatoa huduma, na kunapokuwa na kasoro ndogo ndogo anakuwa mwepesi kurekebisha. Kwa ni mtu ambaye ni hazina iliyositirika ndani ya kata Sinza. Nashukuru sana daktari. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, tunapokwenda katika ukurasa wa 11 tunakwenda kuangalia miradi ya afya ambayo imetekelezwa ndani ya kata yetu ya Sinza. Ndugu mwenyekiti, kwa sababu ibara hii, taarifa hii imeuishwa na imeainishwa ndani ya ilani yetu ya uchaguzi. Tukiangalia katika ilani ya uchaguzi ibara ya 83 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 inasema, katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kitaenda kutoa kipaumbele katika sekta ya afya kwa kuwa inagusa maisha ya Watanzania na ustawi wa taifa letu. Lengo la chama ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya na siha bora ili kuwawezesha wananchi kushiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa na kuboresha maisha yao. Katika kipindi hicho cha miaka 5, chama kitaisimamia serikali katika kutekeleza yafuatayo: 1. Kuimarisha huduma za mama na mtoto na kuzitoa bila ya malipo ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto wenye umri chini ya miaka 5. B. Kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, vifaa saidizi, vitenganishi kulingana na mahitaji katika ngazi zote za utoaji wa huduma za afya nchini. D. Kujenga na kuimarisha vituo vya kutolea huduma bora zaidi kwa wananchi. Ndugu mwenyekiti, ukiangalia katika kipengele hicho cha D, katika kata yetu ya Sinza kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2022, kata yetu ya Sinza ilipokea milioni 300 ambazo zote zielekezwa katika hospitali yetu ya Sinza Palestina katika kuboresha jengo la wodi ambayo ipo katika ghorofa ya kwanza. Na ukienda katika ukurasa unaofuatia, ukurasa wa 12, tunaona picha za jengo hilo. Mpaka tunahitimisha mwaka jana, ujenzi huo ulikamilika kwa asilimia 99. CCM oye! Na ndugu mwenyekiti, katika hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni kwa kibali chake tunaendelea kupata fedha za miradi ya maendeleo hususan afya. Ndugu mgeni rasmi, eneo lingine ni eneo la miundombinu. Tukijielekeza katika ukurasa wa 13 tunaona miundombinu ya barabara. Kama ambavyo ndugu yangu na mjumbe mzito wa kamati ya siasa mkoa wa Dar es Salaam amegusia ndugu Omari Matolanga kwamba jimbo letu la Ubungo na waheshimiwa madiwani tulionao wanatambua hili, ndugu yangu Kimwanga na mheshimiwa wao Abrahaman wanatambua kwamba tuna kiu na tuna haja kubwa ya maendeleo na hasa katika eneo la miundombinu ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Na kwa sababu ndugu mgeni rasmi umekuwa muasisi wa mradi huu wa DMDP, tunategemea sasa kwamba tunapokwenda kupata awamu nyingine ya DMDP, basi kama ambavyo imeahidiwa, basi kata yetu ya Sinza nayo itapata baraka za kupata miradi kama ambavyo tayari tumeshatamkiwa ya DMDP. Sasa tunapokwenda katika ukurasa wa 13 tunaona maboresho ya barabara zetu kwa kiwango cha changarawe, na tumetaja miradi ya barabara ambazo tumeweza kuiboresha ili iweze kupitika na kupunguza adha kwa wananchi wetu wa kata ya Sinza. Tunayo barabara inayoitwa Posta Maembe ambayo kwa nguvu na fedha za halmashauri, mapato ya ndani, takriban fedha milioni 20 tuliweza kuiboresha kama ambavyo inaonekana kwenye picha.
Lakini katika ukurasa unaofuata, ndugu mwenyekiti, tunaona kuna barabara ya Vatican Mawela, ni barabara ambayo tumeitumia kufika hapa. Miaka michache iliyopita barabara hii ilikuwa na hali duni sana, lakini hata iweze kupitika kama ilivyo sasa, nguvu ilihitajika na halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo kwa ushirikiano ambao madiwani walishikamana na kuona kwamba miundombinu ya Sinza iboreshwe, tulipata fedha milioni 150 ambazo zilielekezwa katika mtaa huu tuliopo wa Sinza D, na fedha hizo zikatusaidia kuboresha barabara hizi ambazo tunaziona hapa, ambayo ni barabara ya Vatican Mawela, barabara ya Lion, barabara ya Mbegani iko hapo nje. Lakini pia ukienda katika ukurasa unaofuata kuna mitaro mingi ambayo iliboreshwa kwa kutumia fedha hizo za mfuko wa ndani. Ukienda katika ukurasa unaofuata unaona kuna barabara ya Vadi ambapo kuna mitaro ilijengwa, ndugu mwenyekiti, na ukienda hapo hivi sasa unakuta maji yanatiririka kufuata mkondo huo ambao umejengwa. Kabla ya hapo barabara hizo zilichimbika sana. CCM oye! Bado tukibaki katika mtaa wetu wa Sinza D, nje tu ya ukumbi wetu wa Mawela kuna barabara inaitwa Shule, nayo tulipata uwezo wa kujenga mitaro kama ambavyo inaonekana kwenye picha. Maeneo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya ujenzi huu maeneo hayo yalikuwa ni chakavu sana, yalikuwa yamechimbika na hata usafiri wa bodaboda ulikuwa haudiriki kufika. Ndugu mwenyekiti, kutokana na uwezo mdogo wa TARURA na budget finyu, mimi kama diwani ndani ya kata ya Sinza nikishirikiana na mwenyeviti wa serikali ya mtaa tumeanza na tumeendelea kuhamasisha wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo. Katika ukurasa unaofuata, katika mtaa wetu wa Sinza E tulianzisha miradi ya kuhamasisha wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo. Na hapa unaona kuna vivuko ambavyo vimejengwa kwa nguvu za wananchi, ambavyo wananchi wamechangia kidogo kidogo, huyu anatoa mfuko, huyu anatoa 5,000, huyu anatoa mchanga, ili tuweze kuboresha miundombinu yetu. Na katika hili niwapongeze sana wananchi katika kata yetu ya Sinza kwa kuendelea kujitoa ili kuboresha miundombinu yao, huku tukisubiri miradi mikubwa ambayo inakwenda kuboresha miundombinu yetu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, katika sura inayofuata, sura ya tatu, tumegusa miradi ya elimu. Ndugu mwenyekiti, ni wazi na ni dhahiri kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, na kama diwani kata ya Sinza, baada tu ya kuapishwa, nikaona kwamba lazima tupambane ili tupate miradi katika eneo hili, ili watoto ambao wanakuwa na kuzaliwa katika kata yetu ya Sinza wapate elimu bora, hasa katika taasisi zetu za umma. Katika eneo hili tumejielekeza katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2022 katika ibara ya 80 ambayo inasema kwamba Chama cha Mapinduzi katika miaka mitano ijayo kinalenga kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi zote kwa kuzingatia falsafa ya kujitegemea yenye kuendana na mazingira ya nchi yetu, hususan elimu ya ufundi stadi. Ili kutimiza azma hiyo, chama kitaelekeza serikali kutekeleza hatua zifuatazo. Katika ibara ya 80, ndugu mwenyekiti, kipengele A, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 ilielekeza kwamba kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu pamoja na kuhifadhi na kuendeleza mazingira bora ya shule. Katika kata ya Sinza kuna shule mbili za sekondari, yani shule ya Mashujaa na shule ya sekondari ya Mugabe, na pia kuna shule tatu za msingi ambazo zinaitwa shule ya msingi ya Mugabe, shule ya msingi ya Reginald Mengi na shule ya msingi ya Sinza. Zote kwa pamoja zina idadi ya wanafunzi wasiopungua 4120. Ndugu mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa Januari mpaka Disemba 2022 kuna miradi kadhaa ambayo ilitekelezwa, tukianza na mradi wa Uviko 19 ambayo kwenye kata ya Sinza tulipokea milioni 60 ambazo kwa kutumia fedha hizo tulijenga madarasa matatu na ofisi moja kama ambavyo inaonekana kwenye picha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika shule ya Mashujaa kuna madarasa ambayo yalikuwa ni machakavu sana. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo walitupatia fedha shilingi milioni 30 ambazo tulizielekeza katika ukarabati wa madarasa matatu na ofisi moja kama ambavyo inaelekezwa hapo kwenye picha. Lakini katika eneo linalofuatia kama tunavyoona kwenye picha, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, katika shule ya msingi Reginald Mengi tulipokea shilingi milioni 40 za fedha za makusanyo ya ndani own source, na fedha hizo tukazielekeza katika ukarabati wa madarasa 8 ambayo katika upya wake kama mnavyoziona hapo. Kabla ya ukarabati huo madarasa hayo yalikuwa ni chakavu sana, paa zilikuwa zinavuja, kuta zilikuwa zimemomonyoka sana, na hivi sasa madarasa hayo ni bora na yanafaa kwa matumizi ya watoto wetu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, katika shule ya msingi ya Mugabe ambako ndiko nilikosoma darasa la kwanza mpaka la saba, nako tulipata fedha shilingi milioni 30 ambako tulikarabati madarasa matatu na ofisi moja kama ambavyo inaonekana hapo. Madarasa hayo sasa ni mapya na ni bora, yanafaa kwa matumizi ya wanafunzi wetu. Mpaka mwaka unakamilika mwaka jana, kuna madarasa hayo matatu ambayo pia tulianza kuyakarabati, tunavyo vifaa hapo, tunakwenda kumalizia ukarabati huo katika mwaka huu wa fedha. Lakini tukiwa katika shule ya sekondari ya Mugabe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, tulipata fedha milioni 17 ambazo tulizitumia katika kujenga vyoo ambavyo kama unavyoonekana kwenye picha ni matundu ya vyoo 6 ambavyo vimepunguza uwiano kati ya wanafunzi, idadi ya wanafunzi ambao wanapaswa kutumia tundu moja ya choo. Kwa mazingira ni bora, na tarehe 16 tulitembelea eneo hilo tukiwa na kamati ya siasa ya kata. Ndugu mgeni rasmi, katika shule yetu Mashujaa pia tulipata milioni 17 ambazo tulizielekeza katika ujenzi wa vyoo ili kupunguza msongamano ya watoto wetu wa kike wanaotumia choo. Kwa hiyo vyoo hivyo tulivijenga mwaka jana na sasa hivi vinatumika kwa matumizi ya watoto wetu wa kike katika shule ya sekondari hiyo ya Mashujaa. CCM oye! Mashujaa safi! Ndugu mwenyekiti, katika ukurasa wa 24 tukiwa bado tupo katika eneo hilo la elimu, katika shule ya msingi ya Sinza almaarufu Miogoni, kipindi cha mwaka jana tulipata fedha kutoka halmashauri ambazo tulizitumia kuboresha eneo hilo na kupata uwanja wa michezo. Eneo hilo lilikuwa ni makaburi na lilikuwa ni msitu, lakini kwa fedha za halmashauri, fedha za mapato ya ndani, tuliweza kuboresha eneo hilo, na hivi sasa watoto wetu katika shule ya msingi ya Sinza Miogoni wamejipatia eneo zuri sana la kufanyia michezo, kwa sababu michezo ni sehemu muhimu sana katika elimu ya watoto wetu na makuzi yao. Lakini katika shule hiyo pia kwa msaada wa wadau wetu na hususan mdau wetu hapa tulipo, mmiliki wa ukumbi huu wa Mawela, tulipata udhamini na ufadhili wa kujenga uzio katika uwanja huo, na sasa uwanja huo ni uwanja nadhifu na ni salama kabisa kwa matumizi ya michezo kwa watoto wetu, lakini imeongezea sifa shule yetu, kwani shule sasa ina uzio na inatenganisha shughuli za kitaaluma shuleni Sinza na shughuli zingine za kijamii ambazo zinazunguka eneo la shule hiyo. Ndugu mgeni rasmi, katika ukurasa wa 25 kuna eneo la maendeleo ya jamii katika sura ya 7, na ili tuweze kupambana na umasikini na kupunguza kaya ambazo zina hali ngumu na kuwainua wajasiriamali, eneo hili la maendeleo ya jamii ni eneo muhimu sana, na hili linajielekeza katika ibara ya 32 ya ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2020-25, na ibara hiyo inasema kwamba katika miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali kuongeza fursa za ajira katika sekta rasmi na isiyo rasmi zisizopungua milioni 7 na kuchukua hatua mbalimbali zikiwemo kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchini zinaendelea kutenga fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria, ili kuwezesha vijana na makundi mengine katika jamii yetu ya Wanasinza na Tanzania kwa ujumla kupitia mikopo hiyo isiyo na riba.
Lakini ndugu mwenyekiti, ilani hiyo inasema kwamba kusimamia upatikanaji wa mikopo ya halmashauri kupitia mifuko ya vijana, wanawake na walemavu katika kata ya Sinza kwa kipindi hicho cha kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2022, kata ya Sinza ilipokea mikopo, fedha za mikopo kwa makundi hayo matatu takriban milioni 180,250,000. CCM oye! Maendeleo ya jamii safi. Na ndugu mgeni rasmi, katika eneo linalofuata kuna mchanganuo wa vikundi kwa majina yao na kiwango cha fedha ambazo zilikopeshwa katika vikundi hivyo, na jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba vikundi hivyo vinalelewa na tunapata tija kwa fedha hizo za halmashauri ambazo zimetolewa kwa vikundi hivyo. Kuna picha hapo mikopo ya vyombo vya moto ambavyo vimetolewa kwa vikundi vyetu na vikundi hivyo vinaendelea kurejesha na tunawapongeza sana. Ndugu mwenyekiti, katika ukurasa wa 29 kuna matukio ya kuwainua wazee wetu. Katika kipindi hicho, kama diwani ndani ya kata Sinza, nilifanya mkutano na wazee wote ndani ya kata Sinza ambapo tulisikiliza kero za wazee hao na kuzitafutia ufumbuzi. Na picha iliyopo hapo chini ni moja kati ya mama zetu waasisi wa kata hii ya Sinza, Bibi Lucy, Bibi Bomba, akiwa anashiriki tamasha hiyo ya wazee na kueleza kero yake ambapo tulizitafutia ufumbuzi. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, katika hafla yetu ya leo, katika ukurasa unaofuata kuna taarifa za TASAF, na katika kata ya Sinza tunayo kaya ambazo ni masikini ambazo kupitia idara hiyo ya maendeleo ya jamii zimekuwa zikinufaika na fedha hizo za TASAF kama ambavyo imeainishwa katika ibara ya 25 ya ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-25. Ndugu mwenyekiti, katika ukurasa wa 31 kuna masuala ya vijana na michezo. Chama chetu cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020 ilizungumza hasa katika ibara ya 242 kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuboresha michezo nchini. Lengo ni kuongeza fursa za ajira kwa makundi yote ya jamii, hususan vijana. Vile vile sekta ya michezo itaendelea kuimarisha udugu, mshikamano wa taifa kati ya taifa letu na mataifa mengine. Ili kufikia azma hiyo, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, chama kitaendelea kuchukua hatua zifuatazo. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2020, ofisi ya diwani kata ya Sinza ilitekeleza ahadi zake katika eneo la uwezeshaji wa miundombinu ya kimichezo kwa kuboresha viwanja viwili, yani uwanja wa Tipi uliopo Sinza E na uwanja wa michezo katika shule ya msingi ya Sinza. Katika miundombinu ya michezo, ndugu mwenyekiti, kuna uwanja wetu wa Tipi ambao upo mpakani kabisa kati ya kata yetu ya Sinza na kata ya Manzese. Tulipata fedha na kwa fedha hizo tukaenda tukakodisha greda za halmashauri tukatumia katika kusafisha eneo hilo ambalo kwa miaka mingi ilitumika na Wachina, na baada ya kuondoka kwao wakawa wametelekeza magari yao hapo. Hivi sasa tunapoongea na wewe ndugu tunapowasilisha taarifa hii ndugu mwenyekiti, eneo hilo ni uwanja, japo bado kuna kazi ya kufanya, lakini tumerejesha uwanja huo mikononi mwa wananchi na unatumika kwa shughuli za michezo. Lakini ofisi ya diwani haikuishia hapo ndugu mwenyekiti. Katika ukurasa wa 33, kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi katika ibara ya 242 tulihamasisha vikundi vya jogging, na katika mtaa wetu wa Sinza A kikundi cha Sinza A Jogging Club ilianzishwa, na kama inavyoonekana hapo wana jogging hawa wakimbiaji wa mbio za taratibu wakiwa na mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo wakishiriki katika shughuli za kimichezo na hasa mbio za taratibu wakiboresha afya zao. Ndugu mwenyekiti, katika ukurasa unaofuata, ofisi ya diwani kata ya Sinza katika kipindi hicho cha Januari mpaka Disemba mwaka 2022 ilitoa msaada kwa timu mbalimbali za michezo ndani ya kata ya Sinza. Moja kati ya timu hizo ni timu inayoitwa Ball Talent Ipo katika mtaa wa Sinza B, na ukiangalia chini yao ni vijana wetu wa kata ya Sinza wanaoitwa Ball Talent, ambao walipokea fedha kutoka kwenye ofisi ya diwani walipokuwa wanashiriki katika ligi daraja ya tatu wilaya ya Ubungo. Katika ukurasa unaofuata, ofisi ya diwani kata ya Sinza pia iliwezesha vijana wetu wanaoitwa Sinza Boys wako katika kitalu E ndani ya kata ya Sinza wakiwa wanashiriki katika ligi daraja ya tatu UFA, na picha zao zipo hapo, ndugu mwenyekiti. Kipekee ndugu mwenyekiti, kuna timu inayoitwa Sinza Star ambayo ipo katika mtaa wetu wa Sinza D hapa tulipo, nao katika namna na hatua mbalimbali ofisi ya diwani iliwawezesha wakiwa wanashiriki katika ligi daraja ya tatu, lakini pia wakiwa wanashiriki katika ligi ya kimkoa wa Dar es Salaam Ndondo Cup. Na kwa kipindi cha mwaka jana, ndugu mwenyekiti, niwapongeze sana kwani walifika katika fainali za Ndondo Cup na wakapata ushindi wa nafasi ya pili. Jamani, tupigeni makofi viongozi wetu wa Sinza Star. Lakini ndugu mwenyekiti, kuna timu nyingine inaitwa Mkosonge, nao walishiriki na kushinda katika mashindano yanaitwa Mbuzi Cup iliyoandaliwa na vijana wetu wa CCM katika mtaa wetu wa Sinza E, na wao tuliwawezesha katika hatua hizo na kuwapa zawadi. Ndugu mwenyekiti, mwaka jana pia tulifanya tamasha kipekee kabisa ambapo vijana wote ndani ya kata ya Sinza tuliwahamisha na kuwapa semina katika ufukwe mkoani Dar es Salaam, ambapo vijana hao walifurahi na kupata mafundisho mbalimbali kama inavyoonyeshwa katika ukurasa wa 37. Ndugu mwenyekiti, katika ukurasa unaofuata kulikuwa kuna zoezi la kitaifa, na katika sura yetu ya 6 ilikuwa ni zoezi la sensa ambayo inafanyika kila baada ya miaka 10. Ofisi ya diwani kata ya Sinza ikishirikiana na mtendaji wa mtaa, mtendaji wa tano wa mtaa na mtendaji wa kata, tulishiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi kama ambavyo inaonyeshwa katika ukurasa unaofuata, na unaweza ukaona kwamba vyeti mbalimbali vilikuwa vikitolewa kwa watu ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine katika hafla hiyo, na bado hatujapata taarifa rasmi, lakini kama ambavyo Profesa Kitila Alexander Mkumbo alitoa taarifa hapa kwamba tutakapopata taarifa hizo tutaona sasa kwamba kata Sinza ina idadi ya watu wangapi, na taarifa hizo zitatusaidia katika kupanga mipango yetu ya maendeleo ndani ya kata ya Sinza na halmashauri nzima ya manispaa ya Ubungo. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kulikuwa kuna zoezi la kitaifa na kata ya Sinza tulishiriki katika zoezi la postcode ambapo mitaa yetu na nyumba zetu zote ziliainishwa na kuingizwa katika mfumo wa kitaifa wa kidijitali, na katika ukurasa unaofuata unaona dhahiri kwamba nyumba zetu ziliwekewa alama na nyumba zote ndani ya kata ya Sinza sasa zina alama, na mzee wangu Mneki nadhani ni shahidi kwa sababu kwake pia kuna alama kama hiyo ambapo kuna namba ya nyumba kama ambavyo inaonekana hapo. Lakini katika ukurasa unaofuata tulipata nafasi ya kuainisha majina na kuipa majina mitaa na barabara zetu zote ndani ya kata ya Sinza. Na hii ilikuwa ni zoezi la kitaifa, nasi kata ya Sinza tuliipokea na tulishiriki kamilifu, na mitaa yetu yote ndani ya kata ya Sinza ina majina na ipo katika mifumo kama ambavyo inaonyesha hapo barabara ya Mpangala ambayo ipo katika mtaa wa Sinza B. Ndugu mwenyekiti, ninapokwenda kuhitimisha, labda niseme tu kwamba mafanikio haya ambayo tumeainisha katika taarifa hii ya utekelezaji wa ilani inatokana na ushirikiano mkubwa sana ambao tunao ndani ya kata yetu ya Sinza. Kama ambavyo nisema hapo awali kwamba tunashirikiana sana, mimi diwani na wenyeviti wangu wa serikali ya mtaa, lakini pia tunashirikiana sana na watumishi ambao wapo ndani ya kata hii ya Sinza kama ambavyo wamehudhuria hapa kwa wingi wao, lakini pia kama nilivyosema awali, chama na serikali, yaani mimi diwani, wenye viti wa serikali ya mtaa, lakini pia pamoja na viongozi wetu wa chama katika ngazi ya kata, lakini katika ngazi ya mitaa hadi mashina, tunashirikiana nao sana katika kuhakikisha kwamba miradi yetu ya maendeleo inatekelezwa na tunatimiza ahadi zetu ambazo tuliwapa wananchi. CCM oye!
Ndugu mwenyekiti, kama ambavyo ratiba itaonyesha na utakaponipa nafasi baadaye, kuna ahadi ambazo tulizitoa wakati wa uchaguzi, na kipekee na kwa ruhusa ya kamati ya siasa ya kata nilipata kibali ya kuwaalika wenye viti wote wa shina katika kata ya Sinza 46. Na kipindi cha uchaguzi, ndugu mwenyekiti, niliahidi kwamba wenye viti wote wa mashina katika kata ya Sinza nitawapa bima ya afya. Na kupitia mkutano huu wa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani, ndugu mwenyekiti, nilikuwa naomba kwa jinsi ratiba itakavyoruhusu, basi wenye viti hao wa mashina waje wakabidhiwe angalau wachache wao bima zao, ili sasa CCM oye! Wenye viti wa mashina safi, wapambanaji wetu oye! Ndugu mwenyekiti, kwa jinsi ambavyo ratiba itaruhusu, basi wenye viti hawa wa mashina tutawakabidhi bima hizo kama ilivyo azma na sera ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania wote sasa wapate bima ya afya ili kuboresha afya ya wananchi na wakazi wetu, wananchi wa Tanzania. Ndani ya kata ya Sinza, wapambanaji wetu ambao ndio wenye watu ni wenye viti wa mashina. Kwa hiyo kama diwani nimeona haja ya kuwawezesha hawa kama mfano ili waweze kufanya kazi zao za chama katika ngazi hizo wakiwa na afya bora, na pale afya zinapotetereka basi wanapata huduma za afya bila kuhofia kipato chao. Bima za afya hoye! Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba niwasilishe taarifa ya utekelezaji wa ilani. Asante sana.